Mtakumbuka wiki iliyopita wakati tukipokea simu za Watanzania hapa ambazo leo baadaye pia tutazipokea kupata maswali na kuyajibu, lakini pia maoni yao na ushauri, kulijitokeza swala la vitambulisho vya taifa maarufu kama vitambulisho vya NIDA. Sasa Watanzania wengi wanalalamika, vitambulisho hatujapata, tumeandikishwa. Ndugu zangu, naomba nitoe taarifa kwamba serikali kupitia NIDA inaendelea na vizuri na mchakato huu wa kutoa vitambulisho vya kitaifa. Mpaka sasa NIDA wameshatoa vitambulisho vya kitaifa 9,400,000. Hivi vitambulisho tayari vimetolewa, na katika vitambulisho hivyo vitambulisho 8,500,000 vimeshahakikiwa. Yaani uhakiki ni kwamba unaangalia sasa, yani mtu akishaandikishwa vitambulisho vimetoka, sasa kinachambuliwa kitambulisho kimoja kimoja, unaangalia jina kama limekaa sawa sawa, umri na vitu vingine vingi, zile taarifa zote ambazo ziko kwenye kitambulisho. Kwa hiyo kati ya hivi 9,400,000, vitambulisho 8,500,000 tayari vimeshahakikiwa na vimepelekwa kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupewa wahusika kwenye ofisi zile za wasajili. Sasa katika vitambulisho hivyo 8,500,000, Watanzania ambao tayari wameshachukua vitambulisho vyao vya kitaifa ni 7,200,000, yani milioni 7.2. Hawa tayari wameshachukua vitambulisho vyao, wanaendelea. Kuna vitambulisho 1,300,000 bado viko kwenye ofisi za wasajili. Sasa baadhi ya Watanzania ambao wanalalamika kwamba hawajapata vitambulisho vyao ni hawa ambao hawajaenda kwenye ofisi za wasajili kwenda kuchukua. Serikali inapenda kutoa wito kwa Watanzania wote ambao mmejisajili, mmeandikishwa, mwende kwenye vituo vyenu vya usajili mkafuatilie vitambulisho vyenu, mchukue vitambulisho vyenu mkavitumie. Wako baadhi ambao walikwenda wakachukua kabla vitambulisho havijafika na wanatumia zile namba za vitambulisho vya NIDA. Waendelee kutumia, bila shaka wapate tatizo lolote wanapokwenda kupokea huduma mbalimbali ama kuhitajika kutoa vitambulisho, lakini wale ambao hawajachukua waende wakachukue. Lakini pia kuna changamoto nyingine, wako baadhi ya Watanzania ambao waliomba vitambulisho, wamezalishiwa vitambulisho, lakini vilipokuja wakabaini kwamba ama walitoa taarifa visivyo ama kuna kasoro kwenye vitambulisho. Vitambulisho vile vimerudishwa NIDA kwa ajili ya kurekebishwa. Sasa mchakato huu wa kurekebisha hivi vitambulisho unachukua muda mrefu, kwa sababu lazima NIDA, manake eneo hili la vitambulisho ni eneo nyeti kidogo, lazima ijiridhishe juu ya mtu huyu anayebadilisha kitambulisho chake, asije akawa anachukua taarifa za mtu mwingine ama anafanya hivyo kwa nia ovu. Kwa hivyo huo mchakato unaendelea. Hao nao ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye orodha, lakini NIDA wanafanya kazi nzuri kuhakikisha Watanzania wanapata hivi vitambulisho, na uhakiki huu unafanyika kwa watu wengi. Wako wanaomba utambulisho wa kazi, wapo wakimbizi na makundi mengine. Kote huko zoezi linakwenda vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba serikali kwenye eneo hili inafanya vizuri na zoezi linakwenda vizuri, na kama mtu Mtanzania yote ana tatizo lolote, basi kwenye ofisi za wasajili waende, watapewa maelezo ya nini kifanyike ama nini utatuzi wa tatizo lake, na majibu yatatolewa. Lakini zaidi ya hapo, kwa sababu kumeonekana kuna changamoto katika baadhi ya maeneo ya kupeleka vitambulisho, NIDA inashirikiana na mamlaka za wilaya kuhakikisha kwamba wanaweka utaratibu wa kuhakikisha Watanzania wanafikiwa na vitambulisho huko waliko, na ziko baadhi ya wilaya ambazo zimefanya vizuri, wanachukua vitambulisho hivi kutoka NIDA, vikifika pale wanavipeleka kwenye maeneo husika. Tungependa mbinu ama njia za namna hizi ziendelee kufanyika ili Watanzania wote wenye vitambulisho hivi wapewe vitambulisho vyao. Serikali pia inawakumbusha Watanzania kutunza vitambulisho vyenu, kutunza namba zenu za NIDA, kwa sababu mkizipoteza utapata shida wakati mwingine kupokea huduma ama pale utakapohitajika kutumia kitambulisho chako.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.